Shangwe na nderemo ziliendelea kudumu ndani ya moyo wa msanii mkubwa sana hapa Tanzania na East Africa pamoja na Afrika mzima, namzungumzia Diamond Platnumz baada ya kumpata mtoto ambaye alikuwa anamlilia kwa kipindi kifupi sana. Kama unakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliachana na ex girlfriend wake ambaye alikuwa anaitwa Penny ni baada ya kufanya abortion ya mimba yake, kwamba Penny alifanya abortion ya mimba ya Diamond, kitu ambacho kilimfanya aachane na Penny, lakini furaha yake ikaendelea kudumu baada ya kukutana na Zari na kumzalia mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tiffah. Tarehe 6 Agosti 2015 ndipo alipozaliwa Princess Tiffah. Makampuni mengi yakaanza kumzonga huyo mtoto kutokana na brand ya Diamond baada ya kuendelea kuwa kubwa sana, madili mengi yakaanza kutokea. Kama unakumbuka, nita mention baadhi ya makampuni ambayo yalimpatia deal Princess Tiffah baada tu ya kuzaliwa. Na kama unakumbuka siku ya kwanza tu anazaliwa, Diamond alimfungulia page yake ya Instagram ambayo ilifanikisha kuingiza followers 50,000 kwa siku moja, kitu ambacho kiliendelea kuwa kikubwa zaidi na kuleta hamasa sana kwa huyo mtoto. Moja kati ya makampuni ambayo yaliingia naye deal Princess Tiffah ni Pugmel, Msasani City Mall, Barbershop, akawa ni ambassador. Lakini NMB Bank Junior account ya watoto ilimfungulia mtoto na kudeposit kiasi cha pesa nyingi zaidi kwa kipindi hicho. Lakini pia Vodacom pia walimpa mashavu Princess Tiffah. Hiyo ni kutokana tu na Diamond Platnumz kuwa na title kubwa kwa kipindi hicho, lakini pia ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Tiffah aliendelea kupata umaarufu zaidi na zaidi baada ya malezi bora kutoka kwa Zari ambayo alikuwa anayapata. Akaunti ya Tiffah iliendelea kumilikiwa na mamake ambaye ni Zari the Boss Lady. Hakuna Mtanzania ambaye hamjui Zari the Boss Lady. Baada ya picha zake kuendelea kuwa na mvuto, kuendelea kuwa na title nzuri katika East Africa, Afrika nzima, ameendelea kupata followers zaidi na zaidi na kutokea kuwa mtoto maarufu sana Afrika. Nazungumzia Afrika nzima, hakuna mtoto ambaye ana followers wengi zaidi ya Tiffah. Na ukianza kuangalia angalia, lakini pia Afrika nzima ni mtoto wa kwanza ambaye ana followers wengi sana. Stories ziliendelea kuwa nyingi sana. Stories ziliendelea kuwa nyingi sana baada ya Diamond kuwa na mahusiano mazuri pia na Zari the Boss Lady. Lakini pia siku ya wapendanayo Zari aliamua ku break up na Diamond Platnumz baada ya kuona kwamba Diamond ni mtu ambaye ana cheat sana katika mapenzi. Aliamua ku escape, lakini aka escape na familia yake kwenda kuishi South Africa. Moja kati ya kitu ambacho hadi saizi kinazidi kumpa title Zari the Boss Lady na kuonekana mwanamke ambaye anajihusisha katika kuinspire vijana wengi wa kike kuwa katika misingi ya misimamo katika mahusiano. Diamond ameendelea kuwa na title kubwa sana. Hiyo inatokana kuwa na mziki wake kuwa mzuri na kitu kingine. Mimi naitwa Bonish David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bonish. Lakini pia asante kwa sababu umekuwa karibu na sisi. Asante kwa sababu una like, una share na una comment habari zetu zote. Lakini pia asante kwa sababu umesubscribe. Tuendelee kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu, The Minutes TV. Ciao.